Miradi ya maendeleo kama ile ambayo imesababisha wahamie huko. Tulikoma wapi muda ule?
Maandalizi ya kisomo.
Naam.
Namba 3, maandalizi ya kisomo.
Namba 3 maandalizi
Maandalizi ya kisomo.
Muda ule tulikuwa tunazungumzia namba 3 ambayo ni nini? Maandalizi ya kisomi. Hapa na pale namba 1 hawajafanana.
Maandalizi ya kiwalimu.
Hebu vuta akili utaona kana kwamba ni pacha hivi kama jirani.
Sababu unaweza kuwa mwalimu lakini si msomi.
Mwalimu yote ni msomi.
Ah.
Si ndio maana tukasema kwamba Silama ameuliza sifa gani mwalimu awe nazo. Tumeelewana? Tukasema miongoni mwa sifa tukaja na ile aya. Kuna amana na nini? Na kuwa.
Kuwa.
Kwa kuwa yule alikuwa ni mlishaji, nani mlishaji, mchungaji wa wanyama, panatumiwa nguvu. Na huku kwenye elimu lazima awe na nini? Awe na elimu. Au msomi yule amekusudia, unakusudia hivi? PhD.
Lakini elimu yake ni ndogo yani. Elimu yake ni ndogo. Maana tunajua si msomi ni mwenye elimu kubwa ndio msomi.
Elimu kubwa ni ipi?
Kama hivyo thanawi, chuo kikuu, unaruhusiwa.
Hata ambaye hana thana tunaweza tukamtumia kwa wale wa chekechea, au tukamtumia kwa muda maalum, jambo maalum. Tumeelewana? Kwa hiyo wakati tunamtumia tutamuita ni mwalimu. Tumeelewana jamani? Kesi ilitokeza chuoni. Mwalimu wetu wa kanuni ni hakimu. Kesi ikatokeza, huyu akadai mtoto wa ng'ombe yule ni wa kwake. Wakagombana sana, ikaleta fujo. Wakaenda mahakamani. Huyu wa kwangu na huyu anasema wa kwangu, hakimu alikuwa hayupo. Apeni, wote wanaapa. Tunaelewana? Kuapa kabisa, wanashika masafu. What? Watu wanaapa. Na lazima mwenye haki afanye nini? Apewe haki yake. Hawawezi wakamchinja? Hapana. Lazima mwenye haki atapewa haki yake mzima. Ikawa kazi kubwa, wakakosa namna ya kufanya, ya kuitatua. Watu wakaja wakamdekezea, wakasema sasa kesi itatue hivi. Watu wa kawaida wenye kulisha wanyama waambie, hapo ni zaidi ya wiki mbili, waambie kila mmoja aje na ng'ombe mzazi mama yake yule mtoto. Tumeelewana? Si akawaambia na wote wakaja naye. Tumeelewana? Sasa wakamfukuza mtoto aende kwa mama yake afanye nini? Anyonye. Kesi kamaliza. Tumeelewana jamani? Akamwacha yule akaenda kwa yule, maana amjua vizuri. Pamoja na kile kipindi cha zaidi ya wiki hayupo naye. Nani aliyeamua? Ni hakimu yule?
kwa chini
Mtu wa chini. Yeye ndio kaitwa nani? Hakimu muda ule. Kwa hiyo tunamtumia hata huyu wa chini kwa vitu ambavyo tutamtumia kwa muda ambao tutamtumia, tutamuita nani? Mwalimu. Kwa hiyo hii tuliyosema kwamba maandalizi ya kisomi ni kwamba ni bora mwalimu, andika, ni bora mwalimu awe na fani nyingi nyingi, asiwe na fani moja. Ni bora mwalimu kuwa na fani nyingi nyingi, asiwe na fani moja. Sababu katika topics atazokuwa anasomesha katika fani yake zaweza zikawa zina uhusiano na fani nyingine.
sababu
Sababu katika topics ya masomo atayoyasomesha Yawezekana zikatokeza topics zenye uhusiano na fani nyingine sio ya hilo somo alilonalo. Na kila anavyosomesha wanafunzi hawamuelewi. Kila anavyosomesha wanafunzi hawamuelewi. Wanamwambia kabisa hatukuelewa.
Itatokeza topics zenye uhusiano na hiyo,
Sio na hiyo.
na hii sio fani.
Zikatokeza topics zenye uhusiano na fani nyingine, sio lile somo analisomesha sasa hivi. Tumeelewana? Kila anaposomesha wanafunzi wanamueleza hawamuelezi, hawamuelewi. Kila anapojitahidi hawamuelewi. Huenda akatumia fani nyingine kwa ajili ya kufahamisha hiki kitu. Shukrani kwa chungwa. Msiandike. Mmeandika shukrani kwa chungwa? Haihusiki. Tayari jamani, mmeandika mpaka nilikokoma kabla ya mimi kutamka chungwa.
Eh.
Haya. Nani atatupa kwanza? Nani ameelewa? Nani hajaelewa hapa tulichokifahamisha? Haya, nani hakuelewa? Na hakuelewa wapi? Nani atatupatia mfano? Kama nimeuliza nani ameelewa hamjajibu. Nani hajaelewa na hajaelewa wapi hamjajibu?
Nasikia ameelewa, watu wamesema ndio.
Na
Nasikia ameelewa, watu wamesema ndio.
wamesema ndio.
Hawajasema.
Ah, nani hajaelewa.
Kumbe hata wewe mwenyewe hukusikia.
Mimi nasikia watu wamesema ndio hivi.
Nani atatupatia mfano kama pameeleweka? Nyinyi walimu wake. Kesi hizi mtakuwa mnakumbana nazo.
Mfano wewe kwa mwalimu unasomesha faraidh. Na maana tukafunga katika asli masala pale itabidi katika somo la hesabu kidogo ili wanafunzi tupate tukafahamu.
Kama ni hesabu, hesabu imo ndani ya faraidhi, kwa hiyo sio kitu kipo nje.
Mfano nasomesha Qurani, ikaja aya pengine ikataja teknolojia ya sasa hivi, unaweza kuhusisha tu moja kwa moja.
Jamani, maswahaba ziliposomwa watara aljibali, tumeelewana? Walikuwa wanasema hili ni swala la akida, ni taukifia, hatutaki kuhoji. Watasabuha jamidatan wa hiya tamuru marra sahab.
Tamuru marra
Tumeelewana? Wanasema nini? Taukifia, akidatuna burhania taukifia. Kina nani hao? Maswahaba. Kina nani? Matabi. Kina nani? Maimamu zetu. Kina Ahmad bin Hanbali, tumeelewana? Lakini juzi juzi jiografia imesema nini? Kweli milima inafanya nini? Inakimbia. Hivyo leo huoni hiyo aya kwamba utaenda kutumia nini? Jiografia. Tumeelewana jamani? Tizameni.
Tumesema leo kwamba tutaandaa nini somo la mirathi, na tukasema kwamba tupate nini?
Vikali.
Vikadi. Tutatumia nini? Ili mujituma, ili tupate kupata gia ya kufanya ya kuondokea kwa kasi. Sijui mmenipata? Ndio kinachokusudiwa hapa. Kisomi. Kisomi kivipi? Unapoliandaa somo usiishie tu pale kwenye mambo ya somo.
Yes.
Jaribu kutizama pengine hapa wasipaelewe. Sasa kama hawatopaelewa, na mimi kazi yangu niingie darasani kwenda kufanya nini? Kuwaelewesha. Nitakuwa sikufikia nini ile lengo. Kwa hiyo unaanza kutizama utawaelewesha vipi. Sijui kama tuko pamoja jamani. Hapa pameeleweka? Pameeleweka? Ndio ukawakuta wanafunzi wa darasa hili wakawa tofauti na wanafunzi wa darasa lile, na hali ya kuwa hili ni primary, hili ni darasa la 7A na lile ni darasa la 7B, lakini wenye kuingia ndani ya madarasa haya ni watu tofauti, darasa likawa tofauti, sababu walio wenye kuingia kule wanajituma zaidi na kutumia vitu vya nje ya nini, ya mada kufahamisha nini mada.
Yeah. So
Ndio ukakuta wanafunzi kwa baadhi ya walimu na walimu wengine hakuna mtu anafanya nini, asinzia. Na ukakuta wanafunzi akakueleza kabisa kwamba mimi mwalimu wetu wa somo fulani nakuwa simuelewi. Na ukakuta kinyume chake, mwalimu wetu wa somo fulani, mimi hufurahi siku tunakuwa na somo fulani, sababu akija azungumza unamuelewa kabisa, wala hutumii nguvu. Ndio hiyo tuliyokusudia.
ina maana ustazi unakusudia vitendea kazi.
Sijakusudia vitendea kazi, lakini ndiyo ni vitendea kazi. Sijakusudia nini? Vitendea kazi, lakini ni kweli nini? Ni vitendea kazi. Sababu hauwezi ukatumia mfano wa jambo ambalo hukuja na nini na kikadi. Jambo lina uhusiano na nini? Na fani nyingine. Na inatokeza sana humu tukizungumza. Tazameni, nimekuelezeni hiki kisa cha huyu hakimu. Ni msomi mkubwa, yeye ndio hakimu mkuu wa nchi, kadhi mkuu wa nchi, anayeamrisha nini? Mikono ifanye nini? Ikatwe. Kashindwa kuamua kesi ya watu wa shamba. Tumeelewana? Si nimekuleteni ina, sikuja na kikadi, nimekuelezeni tu. Hakuna vitendea kazi. Lakini nimetumia hiki ni kisa ambacho kimekusaidia kufahamu. Madamu kimekusaidia kufahamu, kumbe ni kitendea kazi. Ndio maana vitendea kazi vikawa na makabila. Hatukufika, tutafika kule. Tumeelewana?
Sasa kidogo mwanafunzi unakuwa unatokezea kwamba mwanafunzi anasinzia pengine kama mwalimu hayuko katika ile hali halisi inatakiwa. Maana kwa mfano mwanafunzi anatokezea kwamba anasinzia pengine kutoka ile hali ya yule mwalimu.
Umesemaje mama? Aweza mwalimu akachangia wanafunzi wasinzie darasani.
Sasa inakuwa pengine mwalimu mwenyewe anasainisha buku alafu anasinzia, inatokezea hiyo inakuwa kwa vipi?
Mwalimu anasahihisha buku anasinzia.
Alafu naye anasinzia.
Huyo aachishwe kazi.
Mwalimu pengine siku ile hali yake si nzuri,
Kumbe inatokeza.
Yaani hiyo maana kuna mwalimu ni tabia yake, ni maumbile yake, na sana
Huyo aachishwe kazi.
anasomesha wanafunzi alafu kuna buku anasainisha mabuku basi anasinzia Na saa nyingine anakutia right na hali ya kuwa amekosa.
Na anasinzia. Huyo mama aachishwe kazi.
hata kama mzuri katika kusomesha.
Mwenye kusinzia
Pengine usinzi yake bila hakika, lakini pengine anasomesha darasa pengine anaeleza vizuri.
akikaa, inaomba sasa ajielewe, ajue kwamba ana tatizo la nini, la kusinzia, asikae, sababu ni aibu yeye kufanya nini, kusainisha wakati anasinzia.
Kusinzia. Kusinzia. Anasinzia.
Wanafunzi wanaona kwamba mwalimu wetu anasainisha, lakini
Sasa walimu wenyewe ndio walomuona. Wanafunzi ndio walomuona kama mwalimu wetu kwamba anasainisha mabuku yake anasinzia, na huku pengine ukipata ankutilia wrong, au mkosa mkutia right.
hafai, anasinzia, huyo hafai. Wizara ya Elimu imuondoshe kabisa, hata kama ni babake waziri.
Ndio sifa ambazo mwalimu mama aliuliza mwalimu awe na sifa gani? Hizo ni miongoni mwa sifa za kufanya
Za kutokuwa mwalimu.
za kutokuwa mwalimu. Hata mwanafunzi kusinzia sio katika sifa za nini?
Wanafunzi.
Za mwanafunzi.
Ndio tokea bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya sana, lakini kuna watu tulikuwa naye kule chuoni. Akiingia tu darasani tu anauweka. Watu wa aina hii wanakuwa ni warandaji wa usiku.
Mm?
Wanakuwa ni warandaji wa usiku. Aweza asirande kwa kuranda, akaranda kwenye nini?
Usingizi.
Kwenye simu.
Aha.
Usiku kucha yeye achokora.
Ustadhi wengine hawana hivyo, maumbile yanakuwa yale kama maradhi nao.
Huyu anatoa ripoti.
Yanakuwa kama maradhi.
Huyu anatoa ripoti na anakuja na cheti. Tumeelewana jamani? Cheti kinathibitisha kwamba ni mgonjwa. Basi huyu anasameheka. Atasameheka kwa kuwa yeye ni nani? Ni mwanafunzi, lakini hatosameheka kwa kuwa ni mwalimu. Mwalimu ikiwa hivyo awekwe kando, ama mwanafunzi hatowekwa kando. Sababu tutaenda naye hivi hivi, tutaenda naye hivi hivi, tutakuja kumtumia kwa jengine sio la kusomesha. Andika pointi nyingine, sifati mwalimu. Asidq, sifa za mwalimu. Moja, ukweli. Arrahma, arrifq, at-tawadu, as-sabr, al-adl, al-ikhlas. Ukweli, urehemevu. Rifq nini?
Upole.
Na urehemevu nini?
Huruma.
Ni huruma. At-tawadhu ni nini?
Unyenyekevu.
Eh?
Unyenyekevu.
Si unyenyekevu.
Mr.
Kwa chini kunyenyekea mwalimu.
Eh?
Si kwa chini kunyenyekea.
Sio kunyenyekea huko. Kutokuwa na maringo.
Tawadhu.
Tawadhu ni kutokuwa na maringo.
ضد الكبر.
Kujisifusifu. Kujisifusifu sana. Mwenyezi Mungu atuepushe.
Kwani kujisifu ndo maringo Ustaz? Kujisifu ndo maringo.
Aweza mtu akajisifu sababu amesema Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Aweza mtu akajisifu lakini asiringe. Lakini kila mwenye kuringa yeyote kafanya nini? Kajisifu. Na hii hapa ni ile ya kutokuwa na maringo. Tumeelewana jamani? Hii hapa kujisifu ya kutokuwa na maringo.
Ajisifu mwalimu.
Naam?
Anatakiwa ajisifu mwalimu.
Ehe. Sasa nawaambia wanafunzi wake, mimi nilivyokuwa mwanafunzi nakuja darasani nimekosha vyombo vya nyumbani vyote, wala haikutokezapo mama akoshe vyombo. Hapo atakuwa kafanya nini?
Ajisifu bila maringo.
Kajisifu. Lakini sio maringo. Maringo itakuwaje? Maringo itakuwaje? Kujisifu kwa maringo.
Kinyume
Hodari kwa
Isingekuwa mimi chuo hiki kinakufa. Tumeelewana jamani? Mbona hamjakubaliana na mimi? Haingie. Haya, chagueni basi. Tupatieni mfano. Kujisifu kwa maringo.
Inawezekana ikawa hiyo, lakini kwa ilivyokuja inaonekana kama sio ulivyoitoa, lakini inawezekana hivyo kwa sababu kama kwamba ndo analenga bila yeye chochote ndo ingekuwa kipo.
Lakini
Ndio inaweza ikaingia hiyo ulioisema.
kwa hiyo hizo tulizozitaja zinaitwa
hakuna mwenye kuweza somo hili isipokuwa mimi. Vipi? Hakuna mwenye kuleta somo hili isipokuwa mimi. Naingia kuliweza somo hili kulifundisha isipokuwa mimi.
mwenye kulileta kuliweza nchi nzima.
Pengine ile sehemu tu.
Si ndio nchi nzima?
Tayeb. Hapo haitaingia maringo.
Tulikuwa na mwalimu wa kanuni madani, mpaka kesho labda awe ameacha, anakuwa anasema hivi, ninachokupatieni huwezi ukakipata popote. Siku moja vijana wamechelewa, akawanasihi akawanasihi, alafu akaingizia, ninachokupatieni huwezi ukakipata popote. Halafu pili, kwanza ni watu ambao hamuelewi, hamfahamu. Wewe ulipata max ngapi mtihani uliopita? Kijana akamwambia nimepata 88. Akamweleza hamna kitu hicho, huwezi ukapata 88. Na kweli huyo mwalimu max zake wanafunzi ni 50 50 50. Lakini kweli yule kijana akapata 88 kwa somo lake yeye mwenyewe. Kijana akasema 88, akasema haipo, haipo. Kitu kilichosababisha mwalimu nione mtihani, akalazimisha kumuita mtu aliyeko kule archive kule kwenye nyaraka mitihani iliyopita, nendeni mumuite. Akaenda akamwita, akamweleza, akamuuliza, akamwomba bitaka kijana apate kitambulisho, akampa, akasoma jina, akamwambia katafute karatasi ya huyu. Karatasi ikaja kweli 88. Aliona aibu mwalimu kwa yale aliyokuwa ameyazungumza, na ni tabia zake hizo. Siku hiyo na mimi mwenyewe sikufurahia. Hizo tulizozitaja zinaitwa nini? Sifat khalqia. Tumeelewana jamani? Ni khalqia au khulqia? Tunaingia katika sifati jasadia. Tumeelewana? Moja.
Hizi zitaingia sasa.
Na
Hizi zitaingia khalkia khulqia.
zote ni khalqia au khulqia? Uandike khalqia au khulqia.
Muda
Moja, khalqia au khulqia. Pili, sifatu jasadia. Tumeelewana jamani? Moja, salimu siha, awe ni mwenye afya. Husnul mazhar, mwalimu au anakuja siku zote ndo anainuka jasho. Siku moja inawatokeza, pengine hatokei nyumbani. Tumeelewana jamani?
Au kakazana kiatu njiani.
Kitu kama hicho. Lakini sio siku zote ndo mnuka jasho. Siku zote kanzu zake chafu. Siku zote ndevu hakuchana. Mtihani. Itokeze tu siku moja moja. Viatu hakutia polish. Kwa nini kawa hivyo?
Wataiga wanafunzi wale
Mwalimu ni kioo.
Mwalimu ni kioo. Wataiga. Mbali na kuiga ni kwamba
Watadharau.
Wataanza kudharau na nini, sababu hapo skuli wengine wote wapo smart, ila yeye viatu vimejawa na misumari karibu mia ngapi, vimegongwa gongwa misumari.
Kudharau.
Inaomba mwalimu ajitahidi aende akope. Tuko pamoja jamani? Na sheet. Mwalimu awe na sheet. Na sheet ni upi?
Changamfu,
Mchangamfu.
Sio asahihishe daftari alafu anafanya asinzia.
anasinzia au anasomesha kaka hapo hapo tu,
Waenda miayo
Au miayo kakaa dakika 5 miayo karibu 10.
au anasomesha lakini hajizunguki darasa, yuko tu katulia,
Ehe, ndio hiyo. Da, nisameheni. Toka tuanze hakuna siku niliwahi kunyanyuka hapa. Inakatazwa. Tumeelewana? Mwalimu azunguke darasa.
darasa.
Nini faida ya kuzunguka darasa?
kuwachangamsha wale wanafunzi.
Ehe, na mwenye kutaka kusinzia anajizuia, anaona muda wote mwalimu atasogea.
Alikuwa na huku pia utapata kumkodoa, alikuwa haandiki pengine utapata kumkodoa.
Ma? Ehe. Sifatu aqliya ya tatu hiyo. Fitanatu. Fitana, ta, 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 sio ta. Kuweka ta sio sifa aklia.
Pita.
Fita. Fita, ta, sio twa, ni ta, ta. Na sio twa. Wengi atasoma hapa fitwana. Sio twa, ni ta. Fitwana. Kazi ni hivyo kwenye makhariji. Kazi kweli kweli. Sisi maadi lugha kuna mwalimu mmoja da. Kaniganda siku 4. Ananisikiliza herufi ya bad. Siku 4. Anakuambia weka ulimi, unaweka. Tena umri huo tumeshapindukia 30. Weka ulimi. Bad. Mara unasema bad, haoni ulimi. Kazi kweli kweli. Na vad. Mtihani. Makhariji haya inaomba tuzingatie makhariji kweli, yanabadilisha maana. Tizameni hapa. Fitna. Ukutamka vizuri fitana. Simekuja fitna. Tayari maana imefanya imebadilika. Na hii fitna maana yake ni kuwa na akili ya kupindukia. Fitna wafahamu. Kuwa na akili ya kupindukia. Yeyote mwenye akili ya kupindukia sio kwamba inakuja hivi. Anachangamsha changamsha sana bongo akili yake. Tumeelewana? Ghafla ameshaleta jawabu ambalo mwalimu hataka kutegemea. Sababu amejichangamsha. Dhakaun. Thakafatun jayyida.
Tatu.
Tatu. Thakafatun jayyida. Hii thakafatun jayyida imeona na kitu gani tumetoka kukiona huko mbele? Maandalizi ya kisomi. Tumeelewana? Hii thakafa ndio usomi wenyewe. Yaani unamuona mtu kule na kule kidogo kachanganya, yani anaitwa musakafu. Unamkosa amemili wapi katika elimu. Na sisi tunataka muwe hivyo inshallah. Alqudratu ala halli Alqudratu ala halli, kuwa na uwezo wa kutatua matatizo. Ala halli.